Ndugu, uwezo kuishi na mtu inabidi uishi naye alivyo, lakini kumpenda mtu inabidi umpende ulivyo.
Rudia hapo.
Rudia dokta hiyo.
Kuishi na mtu inabidi umkubali alivyo, ila kumpenda mtu inabidi umpende ulivyo.
Alivyo.
Uwezo ukampenda mtu alivyo, utafeli kwa sababu atabadilika. Akibadilika utaacha kumpenda. Ndio maana mtu pekee ambaye ana umri tena kwako ni mume wako, ni mke wako. Ndani ya ndoa hakuna umri. Oh, mume wake ni mzee, mke wake ni mzee, hamna kitu kama hicho. Mke hawezi kuzeeka ndani ya mume wake, mbele ya mume wake, na mume hawezi kuzeeka mbele ya mke wake. Mkiwa mnasoma uzee, hamjakuwa meant to be together, hamna sababu ya kuwa pamoja. Mke wako hatawahi zeeka kwako. Mama anavyomuona baba yetu Sasali, mzee Sasali, anamuona kama walivyokuwa vijana.
Anamwita Nathaniel. Nathaniel.
Anamuita Nathaniel kama alivyokuwa zamani. Mtu ambaye hatazeeka kwako ni mke wako, ni mume wako. Yaani hiyo ni hisia kabisa, na upendo ndio na drive mambo yote hayo. Uweze kumpenda mtu alivyo, utafeli. Awe maskini, awe tajiri, awe na njaa, awe na kipato, usimpende hivyo, umpende ulivyo wewe.